Silabi ni nini? Eh. Silabi ni nini? Silabi ni nini? Aha, pigo vipigo. Ati silabi ni nini? Aha. Ati kwanza ni nini? Aha. Ehe. Aha. Aha. Haya, sikia, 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 sikia. Silabi ni pigo la sauti au pigo la tamko katika neno. Kinachotamkika ndicho silabi. Enda silabi mbili, gonjwa silabi tatu. Twende, twende, twende. Silabi ni nini? Silabi ni nini? Aha. Ola. Ati silabi ni nini? Aha. Ati kwanza ni nini? Aha. Ehe. Aha. Aha. Ah. Ah, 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 ah. Makofi. Nzuri si nzuri? Tamu si tamu? Tuendelee tusiendelee? Tuimbe wimbo mwingine mmoja. Haya, kuna wimbo mwingine unaongea kuhusu maudhui katika, unaimbwaje? Ha. Aha. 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 Okay. Wow. Aha. Ila iandikwe. Aha. Zua. Eleza. Aha. Sisahau yao. Wapi makofi mazuri DJ, twende kazi. Twende kazi DJ. Tusikie sasa maneno. Tunapotea. Twende.
Okay, sawa sawa. Mwalimu wetu mkuu, mgeni wetu mwalika siku ya leo, walimu pamoja na wanafunzi, hamjambo? Sitakuwa na mengi zaidi. Hata hivyo, kwa mgeni wetu ulitufaa sana mwaka uliopita, tumekuwa tukiwasiliana vilevile. Wakati huu tuna uhakika ya kwamba umeweza kutufaa, hivyo sisi kama walimu tutaweza kushikilia papo hapo katika iwe ni karatasi ya kwanza, karatasi ya pili, karatasi ya tatu, tutasema kwamba asante sana, na hata hiyo mitihani ambayo utatuma tutaweza kushukuru kwa sababu hatulipii. Tumpigie makofi tafadhali mgeni wetu. Asante sana. Kibinafsi, mwisho kabisa, Bwana Bobea, wakati ambapo utakuwa mwakilishi kule Kilimani, bila shaka ukiangalia kuna riwaya ya Kidagaa Kimemwozea. Mhusika mmoja anasema kwamba siku moja utakapokuwa tajiri usinisahau. Hivyo ukiwa tajiri pia mimi usinisahau. Asante sana Bwana Egesa, naomba uweze kuchukulia pale. Bwana Wycliffe, tuko pamoja hata pale Radio Maisha, majaaliwa kabla ya mwaka kuisha kutamatika, nitakuwa nikizungumza nawe ili.
Na Wakuha, kwa kauli zako hizo nzuri. Ningependa kuchukua fursa hii. Sawa, naona wana kidato cha nne kusini na kusini mashariki wanasema hapana, na magharibi, kaskazini magharibi. Sawa. Haya, najua tuko tayari, sivyo? Ningependa tuweze kupiga makofi tumkaribishe mwalimu mkuu.
Pia naye atoe kauli zake.
Ni mwema na kila wakati. Ningependa nyesha. Sasa tutafanya hivi, msimame wote. Tunataka tumpatie makofi. Ni makofi nzito ama mazito? Sawa sawa. Kwa hivyo tutaanza pole pole. Tunaona kunanyesha. Pole pole. Haya, tuanze. Tutaenda hivyo mpaka vile tutapiga kwa sauti, alafu tupatie radi kubwa. Tumeona vile mvua huwa inachapa radi. Ya si ya kumshtua, sawa? Haya.
Haya, twende hivyo, twende. Oh. Ah. Kila hoja. Makofi. Haya, wanafunzi, usisahau maudhui ndio muhimu katika insha, iwe ni barua, memo, iwe ni tawasifu, tahariri. Maudhui ndio muhimu katika insha. Makofi. Ha. Kila hoja. He. Zua. Eleza. Ha. Ndio maana tunasema iwe kumbukumbu, iwe ripoti, andika maudhui manane, takriban maneno 50 kila maudhui. Jumla utakuwa na maneno 400, urefu ufaao. Twende! Aha. Ehe. Aha. Makofi. Kitondoni nani? Ala ni kifaa. Chagizo kielezi. Kiima mtendaji. Sikia hapo. Basi shamirisho au yambwa ni neno lililopokea athari za kitendo katika sentensi. Aha. Kuna kipozi, nini kimetendwa, kitondo, nani ametendewa, ala, kifaa gani kimetumika. Kipozi kitendwa. Kitondo tendewa. Ala ni kifaa. Chagizo kielezi. Kiima mtendaji. Basi hizo ni aina tatu za yambwa au shamirisho. Aha. Lakini pia chagizo ni kielezi au maneno yanayofanya kazi ya kielezi. Na kiima ni mtendaji. Twe, twe, twe. Kitendwa. Kitondo tendewa. Ala ni kifaa. Chagizo kielezi. Kiima mtendaji. Ha. Makofi. Nzuri si nzuri? Kipozi ni oh my. Kifaa gani kime? Chagizo, kiima. Mpishi amewapikia wanafunzi kuku mtamu kwa sufuria kubwa. Twende kazi. Kipozi ni nini kimetendwa?
Kuku amefanywa nini? Kwa hivyo ni kuku mtamu. Kitondo, ni nani ametendewa? Ni nani amepikiwa? Wanafunzi. Ala ni kifaa gani kimetumika? Sufuria kubwa. Na chagizo? Very good. Ukiongeza kwa inakuwa chagizo, bila kwa inakuwa shamirisho ala. Na kiima ni nani anatenda haya maneno? Haya mambo ni rahisi, si rahisi? Wangapi wanasema mtihani uje leo? Wanataka wafanye mazoezi leo usiku? Wangapi kesho? Wangapi wakati wowote? Very good. Kiswahili kitamu, si ndio? Na kuna nyingine nasema Kiswahili kitamu, alama bwerere. Kiswahili kitamu, ushairi mtamu, ushairi mtamu. Muundo au umbo, hesabu vitu vyote, anza nazo beti, kisha na mezali, enda navyo vina, kisha na